Amen. Amen. Juzi nilikuwa nahubiri kwa wale hawakuwa, Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 3, 6 na 9, na nikawa nahubiri kuhusu mwaka huu usiache kumwandama Mungu hadi atende. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa tunaona Eliya na Elisha walikuwa wanatembea pamoja, na nikawa nahubiri kuhusu vile Elisha alivyokuwa anakutana na vikwazo. Alikutana na vikwazo mara 4. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa anakutana na hivi vikwazo, ambao walikuwa ni manabii, watu wa Mungu, anamuuliza, je, unajua bwana wako ataondolewa leo? Na akawa anawaambia, nyamazeni, mimi ninajua. Akaenda hatua nyingine ya pili, ikawa swali ni hilo hilo. Akaenda la tatu, swali ni hilo hilo. Akaenda la nne, swali ni hilo hilo. Lakini Elisha hakuvunjika moyo, yeye aliendelea mbele kumfuata Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nafundisha watu hapo kwamba hata sisi ambao tuliookoka kunayo makwazo yanainuka katika maisha. Wengine ni watu wetu wa karibu wanatukwaza. Nikawa nasema usirudi nyuma wala usigeuke nyuma, wewe endelea mbele, kama vile Elisha alivyoendelea mbele na Eliya mpaka akavuka Yordani na akapata muujiza wake wa roho maradufu wa Eliya. Nawe endelea mbele, Bwana atakupa maradufu kile unachohitaji. Usitazame nyuma wala usiangalie nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Amen. Na leo tutajifundisha katika kitabu cha Yohana. Yohana Mtakatifu mlango wa 15. Yohana Mtakatifu mlango wa 15 4 hadi 7. Yohana Mtakatifu mlango wa 15 4 hadi 7. Kichwa cha neno kenye nimekupatia, jiunganishe kwa Yesu ili uzidi kunawiri. Jiunganishe kwa Yesu ili uzidi kunawiri. Utaandika hapo. Jiunganishe kwa Yesu ili uzidi kunawiri. Jiunganishe kwa Yesu ili uzidi kunawiri. Tumepata sote. Amen. Yohana Mtakatifu. Acha tusome sote alafu. Amen. Yohana Mtakatifu 15 mlango wa 15 mstari wa 4, 6 hadi 7. Tutaendelea 4, 5, 6 mpaka 7. Inasema hivi, tusome sote.
1, 2.
Amen. Tusome sote.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Amen. Amen.
Amen. Tasome. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote, neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, wala watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Hili neno ni wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake na akawa anawafundisha ama akawa anawazungumzia, akawa anawaambia kaeni ndani yangu nami nikae ndani mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, na kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi.
Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ndiposa tutaweza kuzaa matunda. Nitasoma tena, inasema hivi: mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mzabibu na sisi ni matawi. Bwana Yesu ni mzabibu, ni mzabibu wa kweli. Na wewe ambao ulikuja ukaokolewa na Yesu, basi umefanyika matawi. Na usipokaa ndani ya Yesu hutaweza kuimarika, hutaweza kuzaa matunda.
Ujasiri Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Yesu ni mzabibu nasi ni matawi. Tunahitajika kuunganishwa kwake, kubaki kwake na kukaa kwake. Unahitajika kuunganishwa na Yesu. Tawi haliwezi kuzaa pasipokuwa kwa mzabibu, pasipokuwa kwa mti. Linapoondoka linanyauka. Na Yesu leo ni mzabibu wetu. Unahitajika kuunganishwa kwake, kukaa kwake, ili maisha yako yaimarike, hatua zako ziimarike, wokovu wako uimarike, baraka zako ziimarike. Lakini mpaka utakapokaa kwa mzabibu, utakapokuwa ndani ya Yesu, naye Yesu atakuwa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Neno la Mungu linasema akae ndani mwangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Akae ndani ya Yesu na Yesu ndani mwake, huyo huzaa sana. Utakapokuwa ndani ya Yesu na Yesu ndani mwako, utaona mema ya nchi, utabarikiwa, utaimarika kihatua. Lakini itakutegemea wewe. Je, unakaa katika mzabibu? Umejiunganisha na huyu Yesu? Yesu anakaa ndani mwako, moyo wako wote umempa Yesu.
Yes, Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Akae ndani ya Yesu, huyo huzidi kufanikiwa. Anayekaa ndani ya Yesu na Yesu anayekaa ndani mwake, huyo anazidi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya kawaida, huyo anazidi kufanikiwa. Katika maisha ya wokovu, kiuchumi, kijamii, hata katika jamii zetu, huyu anazidi kufanikiwa na kuimarika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, umejiunganisha kwa Yesu? Uhusiano wako na Mungu ukoje? Uhusiano wako na Mungu mwaka huu ukoje? Ulipoanza mwaka umejiunganisha na Yesu? Umeweka Yesu moyoni mwako? Yesu yuko ndani mwako? Maana anasema kaeni ndani mwangu nami nitakaa ndani Yesu asifiwe. Nimekuja mchana wa leo nikwambie, angalia mahali kuna ulegevu, ujiimarishe. Mahali umekuwa mlegevu, jiimarishe. Endelea na mafundisho. Kama ni ulegevu wa maombi, kama ni ulegevu wa kumtolea Bwana, kama ni ulegevu wa kusoma neno, ulegevu wa ushirikiano na wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Ulegevu wa ushirikiano na wenzako, ulegevu wa kutoomba, ulegevu wa kutosoma neno. Kama wewe ni msengenyaji, hasira, majivuno, umbea na mengineyo, jiangalie. Yesu hawezi kukaa ndani mwako ukiwa na hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Hivi vyote vinaweza kuharibu uhusiano wako na Mungu. Hivi ambavyo vyote nimevitaja na baadhi ya vingine vinaweza kuharibu uhusiano wako na Mungu. Yesu akakosa kukaa ndani mwako, ukawa kama ni tawi lisilokaa ndani ya mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Vinaweza kuharibu ushirikiano wako na Mungu. Ni wakati wa kujihoji kutoka ndani na hata nje. Ni wakati wako na mimi. Eric alipokuwa anahubiri anasema nahubiria nyinyi na hata na mimi najihubiria. So ni wakati wako na mimi wa kujihoji, je, ndani na nje kuko vipi? Je, nimekaa ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani mwangu? Ama kuna mambo yalienda yakanifanya nikatoka nje, Yesu akakaa kando, tawi mimi la mzabibu, mzabibu kakaa kando, na mimi tawi nikakaa kando, na nasema hilo tawi litanyauka. Kumbe ninapokaa kando na Yesu mimi nitanyauka. Kuna mambo hayataweza kuendelea, sitaweza kuimarika kimaisha, sitaweza kuimarika kiwokovu, sitaweza kuimarika hatua. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ni wakati mimi na wewe kujihoji, niko vipi ndani na nje. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Hebu nisome hii 6 usikie vile anavyosema. Anasema hivi: mtu asipozaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Mtu asipokaa ndani yangu, mtu asipokaa ndani ya Yesu na Yesu kuwa ndani mwake, hukaa kama tawi ambalo limeanguka na kunyauka, nalo hukusanywa na kutupwa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Kama tumeokoka, tumaanishe tumeokoka. Tutembee Sitakuwa na uhai, na si tu uhai wa kufa. Kuna mambo mengine hayatakuwa hai. Huu mwili nitakuwa natembea kweli, ninaongea kweli, lakini kuna mambo hayataweza kuimarika. Kuna maisha mahali hayataweza kuimarika. Kuna hatua zangu mahali hazitaweza kuimarika. Ndiposa nasema huu ni mzabibu ambao ni Yesu, hutupatia uhai tunapokaa ndani mwake na yeye kukaa ndani mwetu. Huu ndio mzabibu unaotupa uhai, unaotupa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Asifiwe Yesu. Usijitenganishe na Yesu. Mwaka huu usijitenganishe na Yesu. Hata kama kuna mambo unaona hayatafaulu, lakini usijitenganishe na Yesu. Maana anaambia wanafunzi wake, kaeni ndani mwangu nami nitakaa ndani mwenu. Mwaka huu kaa na Yesu, naye Yesu atakaa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nipe tu moyo wako, masikio yako na moyo wako. Sitachukua muda mrefu. Nina maneno machache tu ambayo nataka kukwambia. Kaa ndani ya Yesu. Acha kuhanyahanya. Acha kuangalia huku na huku. Kaa ndani ya Yesu mwaka huu uimarike. Kama mwaka jana hukuimarika, basi mwaka huu imarika ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Na nilipokuwa natafakari ni neno, nikawa naangalia mfano mmoja wa simu. Ukitaka simu ikae na moto, ni lazima uiconnect ndio ikae na moto. Lazima uweke kwa moto ndio ipate moto. Ikitaka kuisha moto unaiconnect. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ndivyo ulivyo wokovu. Ama tawi katika mzabibu. Nikaa nafananisha na simu. Hutataka simu izime. Na nani Eli kaka anasema simu yako unaweza kuitumia vile unavyotaka. Hutataka hiyo simu izime. Kila wakati utaiconnect. Ndivyo wokovu ulivyo. Lazima ujiconnect na mzabibu. Lazima ukae hapo. Lazima ujiunganishe na Yesu. Lazima ujiunganishe na huo mzabibu ambaye ni Yesu Kristo. Ndiposa uweze kuzaa matunda, ndiposa uweze kuimarika. Simu usipoiconnect kwa moto inazima, hautaweza kucommunicate na watu wengine. Ndivyo hivyo wokovu ulivyo. Yesu anataka tujiunganishe na yeye, tujiconnect na yeye, awe mzabibu nasi tuwe matawi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tuweze kuzaa matunda, ndiposa tuweze kuimarika. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. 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 Na ndivyo ilivyo katika mzabibu. Mkristo kwa Mkristo Yesu, tawi kwa mzabibu Yesu, Mkristo kwa Mkristo Yesu. Hivyo ndivyo Yesu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Acha tusome 7 uone vile anavyosema. Anasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu, nyinyi mkikaa ndani ya Yesu, nyinyi mkikaa ndani ya huu mzabibu, ombeni lolote, nanyi mtatendewa. Kumbe tunapokaa Tuko kwa Yesu lakini tunatafakari hili na lile. Tuko kwa Yesu nafsi zimeinama. Tumeenda tukaacha huu mzabibu. Na anasema tutakapouacha ni kama tawi lililokatwa litanyauka. Kuna mambo hayataweza kuendelea mpaka ujiconnect na mzabibu ambaye ni Yesu Kristo. Kuna mambo hayataweza kufanikiwa mpaka ujiconnect na mzabibu ambaye ni Yesu Kristo, akae ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Mwaka huu unahitaji uite mzabibu ukae ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Asifiwe Yesu. Jiunganishe na Yesu mwaka huu ili uimarike. Mambo ambayo yalikuwa yamefifia, nimekuja nikwambie mwaka huu jiunganishe na Yesu. Jiunganishe na mzabibu wa kweli. Jiunganishe na mzabibu wa kweli ili uimarike. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kuna mambo unaona hayaendelei vizuri. Nimekuja nikwambie jiunganishe na Yesu ili hayo mambo yaimarike. Mwite Yesu akae ndani mwako. Anaambia wanafunzi, kaeni ndani mwangu nami nitakaa ndani mwenu. Sisi ndio wanafunzi wa Yesu leo. Anatuambia tukae ndani mwake naye atakaa ndani mwetu. Mwite Yesu, ita mzabibu wa kweli upate kunawiri, upate kushinda hizo changamoto, upate kuimarika katika hizo changamoto. Ni kweli changamoto ziko, lakini mwite Yesu upate kuimarika. Nilipokuwa nasoma hili neno likanitia moyo na nikaanza nikajihubiria mimi asubuhi, nikasema kumbe jambo fulani na fulani haliendelei vizuri, haliimariki kwa sababu gani? Pengine nimeenda nikakata tamaa. Nao pia kunayo mambo fulani fulani hayaendelei, umeenda ukakata tamaa. Na Yesu anasema kaeni ndani mwangu nami nitakaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Na nilipofika katika hii vazi ya 7 ikasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Nikajifundisha kitu. Kumbe tunapokaa ndani ya Yesu na maneno yake yakikaa ndani mwetu, lolote nitakaloomba, lolote nitakalohitaji, mahali popote nitakapomwita, basi atatenda. Kwa sababu gani? Nimekaa ndani mwake na maneno yake yamekaa ndani mwetu, ama yamekaa ndani mwangu, ama yamekaa ndani mwako. Maneno yake yana uzima, maneno yake yana uhai, maneno yake yana baraka. Maneno ya Yesu hayakatishi tamaa, si kama mwanadamu anayevunja moyo. Maneno ya Yesu hayavunji moyo, maneno ya Yesu hayabagui, maneno ya Yesu hayangalii vile nilivyo. Ndiposa anasema maneno yangu yakikaa ndani mwenu, basi lolote mtakaloomba nitatenda. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya wanadamu yanavunja moyo, yanakatisha tamaa, yanafanya mtu angalie nyuma, yanafanya mtu avunjike moyo. Lakini ukiita maneno ya Yesu yakae ndani mwako, basi maneno ya Yesu hayahuzunishi, maneno ya Yesu hayakatishi tamaa, maneno ya Yesu hayavunji moyo, maneno ya Yesu yana baraka, maneno ya Yesu yanakuinuliwa, maneno ya Yesu yana heshima. Ndiposa anasema Kusumbua, ita Yesu imarike. Kaa na Yesu imarike. Ni mambo gani yanayokuvunja moyo? Kaa na Yesu imarike. Mwite Yesu imarike. Ita maneno ya Yesu. Yesu akae ndani mwako upate kuona ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Anasema ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Mwaka huu ombeni. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kaeni ndani mwangu nami nitakaa ndani. Na lolote mtakaloomba mwaka huu, basi Yesu atawatendea. Simama kwa miguu yako.